Nilivyotoka Bukoba, nilivyomaliza darasa la saba, nikaenda Dar. Nilivyoenda Dar nikapata fursa ya kwenda chuo cha ufundi VETA. Nilivyoenda VETA nilienda kwa lengo la kusomea mambo ya ujenzi.
Mama huyu mwenye umri wa miaka 38 baada ya kuhitimu elimu ya ufundi alihangaika ili aweze kutumia ujuzi aliyoupata kumuingizia kipato, lakini haikuwa rahisi.
Nikikosa kazi ya ujenzi nitaenda kumwaga zege, nikikosa kazi ya zege, yani ili mradi tu nipate riziki. Kwa hiyo nimefanya pale, kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, kuna changamoto za hapa na pale, nikajikuta nimebadilisha mfumo, nikarudi kwenye mambo ya rangi.
Anachozingatia katika kazi yake ni umakini na kujitoa ili kuhakikisha anatengeneza kazi iliyo bora na kuwaridhisha wateja wake.
Ukishaijua kazi yako, ukaipenda kazi yako, lazima utaifanya kazi yako ipendeze. Kwa hiyo ukienda site unaangalia mazingira, unaelewa unahitaji nini, utafanya nini, unaongea na bosi, anafanya kinachotakiwa, unafanya kazi yako unamaliza, anakuja kukagua kazi yake, mnalipana, kila mmoja anaendelea na maisha yake.
Mwanamama huyu amezungumzia swala la uaminifu katika kazi ya ufundi lilivyo muhimu.
Kama unavyofanya kazi mtu akafika akasema naomba kufanya kazi na wewe fundi, ndivyo inavyokuwa na kwenye uaminifu. Kwa kila hela ya mtu, kwanza wewe mwenyewe inaweza ikakukosti, huwezi kufanya kazi ile ambayo anatakiwa. Wewe amekwambia nunua ndoo 10, unanunua 8, hela nyingine unakula. Huwezi kufanya kitu anachokitaka. Na maana utamdhulumu yeye na nyumba yake hutaitendea haki. Lakini pia na wewe mwenyewe unakuwa umejaribia kila kitu.
Ushauri wake kwa kina dada ni kujituma na kuangalia namna ya kuweza kujiingizia kipato.
Ambao hawataki kufanya kazi, yani kazi yoyote kwanza ngumu ngumu, wao hawataki kufanya. Yani anataka yeye akiamka asubuhi ni anasugua kucha, anafanya nini, kajipodoa, kakaa pale anasubiri. Wao wanajua jinsi ya kupata hela. Mtu akipata fursa, takiwa achangamkie fursa. Hakuna maisha mepesi.
Katika utafutaji hakuna paliponyooka. Lilian anaeleza vikwazo anavyokutana navyo kama mwanamama aliyejitosa katika shughuli ya ufundi.
Wengine hawezi kusema, lakini ni changamoto kubwa sana ambayo ni wanaume wanapenda kuingia kwenye mahusiano badala ya kazi. Na wapo hata mafundi ambayo fundi anataka ili akupe kazi ufanye naye kazi. Na kuna watu wengine wameshabarikiwa wamekuwa na makazi makubwa. Ili ufanye naye kazi atahitaji nafasi kwako ili uweze kufanya naye kazi. Sasa ni wewe kuamua kwamba mimi nasubiri neema ya Mungu. Kama huwezi, kama unaweza, utaenda kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Kwanza nilikuwa siamini, kwa simuamini, make nilichukua, make nilikuwa nishazoea kufanya na wanaume. Sasa nikaangalia dada, hii kazi anaweza, lakini kuja kukuta nikakuta yupo vizuri sana. Yaani ninavyofanya mimi ni kama yeye.
Wanashangaa waamini kama mwanamke anaweza akafanya kazi ya hivi, lakini wangechukua hata somo kupitia kwake, kazi hii inafanyika kwa mtu yoyote tu.
Mwanamama huyu ambaye ana mtoto mmoja kwa sasa, matamanio yake ni kutengeneza kikundi cha wanadada mafundi wa rangi na kuondoa dhana ambayo imejengeka kwa baadhi ya watu kuwa kazi ya fundi ni kazi ya kiume. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.